Wananchi wenye hasira wamejichukulia hatua mkononi na kudaiwa kumuua mwanaume mmoja ambaye hakuweza kufahamika kwa mara moja wilayani Kiteto baada ya kufanya jaribio la kuiba mtoto mwenye umri wa miaka 7 usiku akiwa amelala nyumbani kwao na kutoweka naye na baadaye kukamatwa na wananchi na kupigwa hadi kupoteza maisha.
Hapo wananchi na wazazi wa mtoto huyo aliyekuwa ametekwa wanaeleza mkasa ulivuruga nyakati za usiku katika eneo hili la Njoro wilayani Kiteto.
Akaniuliza, bwana, mlango huko kwa watoto uko wazi? Nikamwambia utakuwaje mlango wazi usiku wa manane huu? Akaniambia ndo nakwambia mlango uko wazi kwa watoto. Nikawa nimeamka na mimi nikatoka nje. Baada ya kutoka nje tukasimama na mume wangu hapa, eti na mume wangu hapa nje kwa kusubiria, labda nikajua, nikamwambia kuna binti yangu mkubwa ambako anaitwa Sundi Paulo Bungingo. Tukawa tunamsubiria hapa nje kwa kusubiria, kwa maana hiyo labda huenda katoka nje kwenda kujisaidia. Mara kusubiria mtoto hajarudi. Mume wangu akarudi nyuma kuangalia huku ndani, akamkuta huyo binti mkubwa yupo amelala kitandani. Huyo binti mdogo ambako umri miezi eti miaka 7 ndo hayuko.
Mimi baada ya kuwa wangi imepigwa watu wametawanyika, ikabidi niende kwa mwenyekiti kutoa taarifa. Mwenyekiti wa kitongoji anayeitwa mwenyekiti Rububa. Baada ya kufika kwa mwenyekiti, watu wameshatawanyika, wengine huku juu, wengine wangi imeshazidi. Ndo baadaye tukaja kusikia tukio kwamba mhalifu kakamatwa huko chini porini huko akiwa na mtoto. Ndo akaniambia una mwenyekiti njoo naye huku kwenye tukio huku, tayari mhalifu kashakamatwa na mtoto.
Watu walikuwa ni wengi. Basi tukawa tumeandamana, tumekwenda huko. Sasa sisi tunafika hapa katikati tunasikia miluzi, kumbe wameshamchukua wanakuja naye huku kwenye ofisi ya kata. Tulipofika hapo nafikiri alikuwa kweli alikuwa ana majeruhi, lakini alikuwa bado yuko hai.
Mkuu wa wilaya ya Kiteto Remidius Mwema amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kuonya wananchi kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi yanapotokea matukio mbalimbali.
Tunakemea hasa vikali baadhi ya watu kujichukulia sheria mkononi. Tunafahamu kwamba mtu anaweza akawa na hasira, anaweza akawa na ameguswa na jambo, lakini vipo vyombo ambavyo kazi yake ni kufanyia kazi mambo hayo kwa mujibu wa utaratibu.
Kutoka wilayani Kiteto, eneo la Njoro mkoani Manyara, mimi ni Elia Kimani, Channel 10. Hapo.